Ufahamu wimbo uliosababisha watu zaidi ya 100 kujiua. Mwandaji ni Hashim Azizi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Gloomy Sunday au Jumapili ya Huzuni ni wimbo uliotungwa na Rezso Seress, msanii kutoka nchini Hungary mwaka 1933. Rezso alitunga maneno ya wimbo huo na kupiga mwenyewe ala ya huzuni ya wimbo huo baada ya kuachwa na mpenzi wake. Inaeleza kwamba kitendo cha kuachwa na mwanamke aliyekuwa akimpenda sana kilimfanya apatwe na huzuni kali na msongo wa mawazo. Na katika kipindi hicho ndipo alipopata wazo la kutunga mashairi na baadaye kutengeneza wimbo.
Szomorú vasárnap száz fehér virággal vártalak, kedvesem, templomi imával. Álmokat kergető vasárnap délelőtt.
Kwa sababu aliuimba akiwa na huzuni kali, wimbo nao ulijawa na hisia kali za mtu anayelalamika kuvunjwa moyo na mpenzi wake, akifananisha kitendo cha kuachwa kuwa sawa na kufiwa na mpenzi aliyekuwa anampenda sana. Awali ulionekana kuwa wimbo wa kawaida wa huzuni, lakini matukio ya watu kuyakatisha maisha yao baada ya kusikiliza wimbo huo yalianza kuripotiwa. Wengine wakiacha kabisa ujumbe kwamba wamejiua baada ya kusikiliza wimbo huo. Miaka miwili baadaye, serikali ya Hungary iliupiga marufuku wimbo huo. Hata hivyo tayari ulikuwa umesambaa sana, kiasi kwamba watu bado waliendelea kuusikiliza, hasa pale inapotokea mtu ameachwa au ameumizwa na ampendaye. Sifa za wimbo huo zilianza kusambaa duniani kote. Na mwaka 1936, wanamuziki wa Marekani na Uingereza waliutafsiri wimbo huo kwa lugha ya Kiingereza kutoka lugha ya awali ya Kihungary. Bado tatizo lile lile likawa linaendelea hata kwa matoleo yaliyotafsiriwa. Watu wakawa wanaendelea kujiua baada ya kusikiliza. Mwanzoni mwa miaka 1940, toleo la Kiingereza la wimbo huo lilipigwa marufuku nchini Uingereza baada ya idadi ya waliokuwa wakijiua kuzidi kuongezeka, lakini Marekani na sehemu nyingine duniani wimbo huo uliendelea kupigwa. Miaka michache baada ya wimbo huo kumpatia mafanikio makubwa na kuwa gumzo dunia nzima, Seress aliamua kumtafuta mwanamke aliyemwacha na kusababisha atunge wimbo huo. Lengo lake lilikuwa ni kujaribu kumbembeleza ili warudiane, kwani kama ni pesa tayari alikuwa nazo baada ya wimbo huo kuwa maarufu dunia nzima. Hata hivyo, katika hali ya kustajabisha, inaelezwa kwamba Seress alipofika mahali alipokuwa akiishi mwanamke huyo, alikuta watu wamejaa. Baadaye ikabainika kwamba mwanamke huyo amekunywa sumu na kujiua, na kwenye chumba alichojiulia ilibainika kwamba alikuwa akisikiliza wimbo huo, na pia aliacha ujumbe wenye maneno mawili kama sababu za kujiua kwake: Gloomy Sunday. Inaelezwa kwamba Seress alibaki na hatia kubwa ndani ya moyo wake, akiamini kwamba yeye ndio chanzo cha kifo cha mwanamke huyo. Na mwaka 1968 naye aliamua kuyakatisha maisha yake kwa kujirusha gorofani kupitia dirisha la chumba alichokuwa akiishi nchini Budapest. Seress aliacha ujumbe kwamba ameamua kuyakatisha maisha yake baada ya kuona wimbo alioutunga umekuwa sababu za watu wengi kujiua, hivyo anahisi hatia kubwa ndani ya moyo wake. Akawaomba radhi ndugu na marafiki wa wote waliojiua kwa sababu ya kusikiliza wimbo huo. Mwandaji ni Hashim Azizi. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.